Wednesday Night Live ndani ya studio za Azam TV kama kawaida, ni muda mwafaka kwako wewe mtazamaji kuweza kufahamu kupitia kusikia na kuelewa mambo mbalimbali yanayohusu michezo. Kama kawaida, kipindi hiki huwa tunagusia michezo tofauti tofauti, na wiki hii basi kwa upekee tuna mchezo wa cricket. Kama unavyofahamu, ni mchezo ambao umekuwa na historia kubwa sana, na kwa ukanda huu unaweza ukasema pale Zanzibar ni sehemu ambayo mchezo huu ulichezwa kuanzia mwaka 1900 na huko wakati wa Malkia akiwa anatawala maeneo mbalimbali ya ukanda huu wa Afrika, lakini pia na maeneo mengine duniani. Na leo hii basi upekee wa cricket ni kutokana na uongozi mpya. Hii ni exclusive kwa sababu kwa mara ya kwanza kabisa toka wachaguliwe viongozi ambao ni mwenyekiti wa chama cha cricket hapa nchini pamoja na makamu mwenyekiti wapo ndani za studio, na maana kwamba bwana Premji Revi Primoria, karibu sana Pretoria.
Asante.
Uko vizuri kabisa, mambo yanaenda safi kabisa, ushindi excited kabisa.
Yeah, vizuri sana. Safi sana. Yes.
Shahid Mustafa Diron, mambo kwema?
Yes sir. Yes sir, Mr. Patrick. Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Shukuru Mwenyezi Mungu.
Yes sir.
Kuna kitu kimoja ambacho itabidi nikuchekeshe kidogo. Wakati Shahid anaanza kushikashika mpira, lazima niite mimi saa, mimi nilikuwa ni mkali zaidi yake katika cricket. Lakini mimi baada ya kuondoka akawa ananicheka. Lakini baadaye na yeye akaja akaondoka katika cricket. Kisa sikijui, lakini leo tutasikia mengi na nini ambacho uongozi huu unataka kukifanya katika mchezo wa cricket. Naam, nikianza na we, chairman.
Yeah.
Uchaguzi ni kitu kimoja, lakini mtu paka kuamua kuingia kuchagua ni kitu cha pili. Nini ambacho ulikiona na ukasema sasa, wacha mimi nigombee, tubadilishe mfumo wa hii cricket yetu?
Kuna mchezo ya cricket tukiona sahii Tanzania imeshuka sana, ndio mwanzo nikaamua kama sasa wacha nigombee nikuinue hii mchezo juu, hali ya juu sasa. Na pia kuangalia grounds ambayo sio hali ya kucheza, na watu wanacheza lakini sio hali ya kucheza. Ambayo nikaona fadhali niingie kwenye kugombea nipate shindi. Nishapata shindi sasa, ndio tuboreshe ground. Halafu najua mchezo hii saa hii inachezwa Jumamosi na Jumapili peke yake, sio football. Sasa tunaamua kama hii mchezo kuinua lazima uchezwe kila siku. Ndio pande yetu nikaamua mimi na kaimu yangu, nikaona afadhali tuweke mchezo ya night cricket ambayo itachezwa kila siku sasa, na ligi itachezwa zaidi. Halafu timu ya taifa pia saa hii hata imegawaikiwa nini, wako wapi, tufanye pamoja. Kitu kikubwa moja Tanzania sisi cricket, kwenye cricket hakuna coach. Hiyo ndio imeleta shida kubwa sana. Nikaamua nikipata shindi, nishapata, nilete permanent coach moja mzuri, wafundishe hata wakochi yetu pia wadogo dogo wafundishe, ndio baadaye inaweza kupata kochi sisi pia, haina haja kuleta hata kochi kutoka nje ama nini. Na hiyo ndio italete kitu kubwa kwa mchezo ya cricket. Saa hii ndio muhimu sana ni kochi kucheza night cricket, kuboresha ground, na tunayo hata waziri ni mzuri, anasaidia sport sana. Ameahidi pia atapatia kiwanja kipande ya ardhi tujenge stadium, ambayo hiyo itakuwa kitu kubwa kwa Tanzania kwa mchezo ya cricket. Na tunaweza kuleta timu kutoka nje ambayo unaweza kuomba kwa ICC, International Cricket Council, kama timu yetu hata haijapanda grade, lakini timu ya nje ambayo iko hali ya juu naweza kuweka turi yake hapa. Sasa
Weke camp hapa wanafundisha.
Yeah.
Ndio.
Sasa hiyo italete kitu kubwa kwa wale wadau ya cricket pia. Maanake cricket sio Watu timu mbili anakwenda kucheza kwenye ground na hakuna watu wa kuangalia pia, hawana ile hata players hawana chamu ya kucheza, najua. Sasa sisi sana pia inataka waongeze cricket fan kwenye ground, aje waangalie, tutapatia na facilities hawa wafanye kama picnic nini, tuanze namna hivi tena, maanake hii ulikuwa mbeleni lukwako, lakini katikati imeregea kidogo. Sasa tunataka kurudisha tena.
Yeah. Msikia chairman ametupa hapa ground na kwamba ameona vitu vingi ambavyo vilikuwepo. Kuna vitu ambavyo vilikuwepo vya kupendeza sana katika cricket lakini vikapotea, na matatizo kadhaa ambayo aliyaona kwenye cricket, ambapo amezungumzia swala la waziri hapa mwenye dhamana ya michezo kuweza kukubali kupigania kupatikana kipande cha ardhi kutengeneza uwanja, jambo ambalo umekuwa mkiligombania muda mrefu.
Yes.
Lakini Shahid, umekuwa wanasema kama ilikuwa ni mapinduzi ya nchi, unaweza ukawa ni wale freedom fighter gorilla, naweza kuita Che Guevara.
Sitaki kama unaweza yeah.
Baada ya kumaliza career yako, kwanza ni nini kilikufanya uache kucheza cricket?
Labda kwanza nianze na shukuru na wewe pia kwa ajili wewe kama wewe Patrick, you know the sport of cricket, naifahamu na umewahi kuicover tangu miaka nyingi za kupita through different platforms na unaelewa changamoto zake, na pia vile vile nashukuru sana kupata fursa kucheza huu mchezo because bila kujua cricket yani nisingekuwa na so many different disciplines kwenye life yangu ya kikazi na kifamilia ambayo cricket imenisaidia kuijenga as an individual. So hii ndio kitu moja ambayo imeni inspire sana to really take up a kind of more serious role into governing now. So it's a different ball game altogether. Going back to your question, mimi actually cricket I started playing exactly 20 years ago. Imekuwa miaka 20 tangu miaka 13 na nilifanikiwa with good support from family, especially my parents. They supported me all the way na nilipata chance kucheza under 15, under 17, under 19 Tanzania national team hadi mpaka nimeenda kucheza senior team, and I had a very good career spanning for almost 7 to 8 years for the national team. So I feel now it's my time nirudishe ile nilichopata kutokea mchezo back to the game. Mwenyekiti actually kazungumza a lot of points ambayo it's easy to say, but when it comes to implementation, you have to manage a lot of expectations.
Mambo mengi.
So we want to try and make sure that we go step by step. We don't go too far ahead of ourselves. And this is, as you said, ni kama mapinduzi fulani, unajua, because ukienda kuongea na watu ambaye wanacheza hiyo mchezo na wako very, very happy, they're very excited that you have somebody like Mzee Pindoria who is a cricket lover. Huwezi ukamkosa usipomwona uwanjani kama kuna zile mechi za Saturday na Sunday. Kwa hiyo ukienda na pamoja na profaili, ukiuliza watu wanasema Mzee Pindoria ndio tunamwona uwanjani. Na pia vile vile as an ex-player, unajua unaweza ukajua, una feel kinachoendelea in the middle when you're a player ukiwa nje. So when sometimes you see a player is in a bad form, badala kumfokea au badala kumwambia some kind of things kwamba you're not good enough, you talk to him and say, "Listen, mindset." So when you're a player, you know how your fellow comrade is when he's having a bad day, how to put him up. So I think there's certain things that need to, on a primary level, kutokea tuseme grassroots, zinabidi ziwekwe sawa, na pia vile vile bila ku take much of your time because I know you have to ask more questions.
Wewe funguka, funguka maswali hapo, mimi maswali yangu yatakuwa yanakuja katikati. Wewe tuongee
Kwa ajili wewe ndio mwenyekiti wa hiki kikao, unajua.
ili kwa sababu kikubwa zaidi ni kwamba nafahamu watu wengi, kuna wengine walikuwa wanaangalia cricket na amezungumzia hapa chairman kwamba cricket inahitaji viwanja, inahitaji watu, na kule nyuma yaliweza kufanyika mapinduzi mazuri tu, lakini baadaye yakapotea kwa sababu ilikuwa inaonekana mwanzoni kwamba cricket ni kwa ajili ya jamii ya watu wa Asia tu, lakini baadaye ikaweza kuingia katika shule za msingi ambazo ni za kawaida kabisa.
Ndio. Yes. Yes. Yes.
Sasa chairman, kule ambapo umepazungumzia kwamba palipotea, Mnaparudisha vipi? Yaani plan yenu ya muda mfupi mtaifanya vipi na ya muda mrefu mnachoangalia labda ni nini?
Muda fupi mwanzo ni ambayo zile ground ziko, tunataka kuboresha hizo ground kidogo na kuweka kwenye ground moja ama mbili tuweke floodlights ambayo itavuta watu. Sababu gani? Hii cricket ni muda, mchezo ni sio kama football, ni muda mrefu. Hata ukicheza 20 over game ni nearly 4 hours, na watu wako kazini, wako wapi, lakini if we start 5:30, 6 o'clock and we know 9, 9:30 is finished. Sasa hiyo ndio moja kitu kikubwa, mchezo ihewe kila siku. Halafu kitu kimoja najua sasa, hii mabadiliko hii tumefanya, kama Jumapili ilikuwa ni chaguzi, mimi mpata mshindi, na Jumapili ilikuwa na mchezo unaendelea kwa Gymkhana ground. Maoni ya watu sasa, nimefika pale kwa ground, watu akaongea akasema, bana, sisi tumepata mwenyekiti tunaweza kuona kila siku kwenye ground. Luka hawa watu wengine hata hajui mwenyekiti ni nani.
Muhimu
Yaani viongozi wa chama hawaendi kwenye kuangalia maendeleo ya mchezo.
He. Na mimi nashukuru pia ndugu yangu mdogo yangu anacheza mpaka saa hii, ni mwaka 41, lakini still bado iko kwenye ground anacheza.
Okay. Huu mfano ndio nazungumzia. Kwa mfano hapa mimi nilipata wageni hawa au watoto au walikuwa wanatokea kwenye kituo cha watoto yatima kule Mwanza. Nasema kwa watoto ambao hatuwezi kuita yatima kwa lugha nyepesi ni kwamba watoto ambao labda hawana wazazi wao, lakini walipata fursa ya kwenda kushiriki mashindano yanayohusisha watoto ambao hawana wazazi wao kule kufanyika kule Uingereza. Walifika hapa, lakini nikiangalia hali ndio hiyo naizungumzia ya viwanja, ingawa wanasema kiwanja kama hiki wakipati kila siku na inakuwa ngumu kwao kutrain.
Wow.
Sasa tulikuwa tunazungumzia short plan, makamu Shahid, na nadhani kwa mfano ku reach Mwanza, Morogoro, ili kuweza kuwa keep hao watoto wa namna hii ambao wanaupenda mchezo tofauti na wengine ambao wanacheza mpira wa miguu tu, lakini wanaona cricket ni bora kuliko mchezo mingine.
Yes.
Nini mtafanya kwa short plan yenu?
Sasa unajua nataka nikupe example moja ya binafsi kwangu. Facilities kwa mchezo ni tuseme kama kitaka kukaanga kitu ni mafuta. Kwa hiyo facilities ni in that same example. Unaweza ukacheza nzuri zaidi kama facility na kuruhusu. Kwa hiyo outfield ni kitu kimoja ambayo inajua mtu kwenye cricket zaidi ya mpira, wakati nyingine he has to dive. Kama when I'm fielding as a fielder, you have to dive, you have to be able to cover 5 meters this way and 5 meters this way, and the ball comes very fast in certain positions. So you need the ground to be nice. Also another thing is that you see, ukiangalia cricket kwa nje, wakati mchezaji anaenda anapiga mpira ile, kuna feeling fulani anayopata. Na nadhani kuna guest ambayo amewahi kuja kabla kutokea wale street kids, na walikuambia evolution ya mindset yao kwamba ilivyoanza vipi na kwa ajili ya ile feeling ya. Kwa hiyo wakati unaangalia na ile visual alivyokuwa anasema mwenyekiti, ile visual impact, the ball, it has to move. When you hit the ball, it has to go fast. So you need a good ground, not bumpy, it has to be smooth, it has to be well watered, inawekwa majani vizuri. Kwa hiyo example ambayo nilikuwa nataka nikupe nyingine ni ya pitch. Umeona pitch ambayo ya video ambayo tuliona sasa hivi ya watoto kucheza Mwanza. Ukiona kama kuna patches fulani na vitu, inakuwa dangerous pia. Kwa hiyo one of the things tunataka tuifanye kwamba tuitoe, tui eliminate hii swala la danger. Kwa ajili ukiwa na facility nzuri ile, unajua mpira inaweza kaipiga kwenye patch inapanda. Nakupa mfano yangu, kuna practice nilifanya hapa academy in 2017, and I was playing, and maybe if the camera can even zoom in, I can show you over here, I got a cut because the ball ilikuwa ili bounce kwenye good length area na kuna patch. Kwa hiyo mpira imeinuka na imeenda through the grill na imenigonga, na kama unaweza kuiona, I got almost 8 stitches.
Panda juu. Yes, umepasuka, yeah.
Yes. So cricket is a dangerous sport, my friend. Ile mpira sio mchezo, unajua eh? Kwa hiyo Unaweza kasema ni mchezo wa wanaume, lakini wasichana pia, yani wale wasichana ambao wamechangamka, sio ambao wamelegea.
Wanacheza.
Umenielewa, eh? Lakini it's very good because that's one of the things that I also wanted to touch upon, that we have to look at the women's division as well, not only focus on the men's divisions. Of course, men's national team for any sport normally is telecasted more, but women's is growing.
Sasa hapo kwenye wanawake hapo. Kwenye wanawake mnawarudisha vipi?
Ndio.
Na chairman mtanisaidia wote wawili. Chairman mbona anacheka? Anajua mimi nitaulizia wapi. Kwa sababu kuna wanawake walipata matatizo kutoka uongozi uliopita huko. Yaani kwamba walikuwa hawapati matunzo kama wanavyotakiwa wanawake wapatiwe matunzo.
Ndio.
Yaani kwamba timu ikisafiri iwe na daktari wa kike, wanaume wana daktari wa kiume, lakini timu ya kike kuwa na daktari wa kiume kwa kweli, yani hata wazazi wenyewe watasema hapana, watoto wetu wana usalama gani?
Kwa hiyo uzuri moja, kabla nimruhusu mwenyekiti aseme, unajua kwenye katiba hii ambayo kwanza kuna katiba ilibadilishwa.
Umebadilisha katiba sasa. Okay.
Ile ndio imesababisha yote yani voters wasahihi waruhusiwe kuja kufanya voting, na pia vile vile unajua tuliweza kuindicate certain responsibilities and tasks which office bearers should have and how can they be implemented. Zile ilikuwa muhimu sana. Kwa hiyo one of the things tuli make sure kwamba tuwe na women's representative kwenye executive board. Ni executive board tuko wa 1, 2, 3, 4, 5, 6, na mmoja inabidi awekwe bado ambayo haja allocate yet, but there is a women's representative.
Saba.
And of course the women's game, for example, under 19 girl national team, they just recently wameshinda Rwanda. Kwa hiyo wako kwenye good phase, good step. Kwa hiyo when we talk about development, when he said that there's a coach that needs to come, then also the same coach anaweza akashughulikia kuhusu swala ya training ya wasichana, but at the same time unaweza kuwa na wasaidizi wa yule kocha awe wasichana na ex national team players na
Physio.
Physio wao.
Physio.
physio pia, kusudi unajua kwa ajili ya wasichana kuna vitu ambavyo ni private, wakati nyingine mwanaume hawezi akaelewa na haipendezi iwe. Kwa hiyo vitu kama hizi is professionalism, you see, inabidi tutunze hizi vitu because at the end of the day, unajua hii mchezo tunataka it should be like we should be role models for youth. Watu wakiwa eventually the plan wakiwa kijijini wanaota kwamba I want to be a cricketer, and there's certain principles ambayo kwenye cricket unaweza ukampatia mtu elimu kwa maisha.
Chairman ameizungumza na mimi nanipa mwanga sasa wa kurudi sehemu nyingine.
Lakini mwenyekiti.
Cricket kama ulivyosema nimekuwa nayo muda mrefu na tuliona maendeleo Uganda, tuliona maendeleo Kenya, tuliona kina Tikolo enzi hizo walichokuwa wanakifanya, lakini wachezaji wa cricket wa Kenya na Uganda walikuwa wanakuja wanaonekana wana pesa, wanapata pesa, wana pata nafasi ya kucheza nje ya Kenya na Uganda, ingawa sasa hivi wanaonekana nao kidogo wameshuka. Sasa hapa enzi za walivyokuja wakina Shahid, mlianza kuinuka na madaraja yakawa yanapanda, tukapotea tena kabisa. Sasa tunakwenda vipi kurudisha kule, na baadaye kitokee kama hicho Shahid anachokiongea cha kwamba sasa mtu wa cricket kapaki gari lake pale, mtoto awe na ndoto, baadaye ya kuwa na ndoto ya kuwa John Bocco, sasa awe na ndoto ya kuwa Shahid.
Sasa hiyo kitu kikubwa mwanzo, kama mchezo ukichezwa kama hamna watu ya kuangalia, hupati sponsor. Unajua sponsor anapatia akifanya advertisement, lazima watu waone ni kama mchezo hii, okay, hii imesponsored by Azam, let's say Pepsi, nani. Hawezi kupata sponsor sababu hakuna watu wa kuja kuangalia. Cricket fan imefungua. Sasa that's what unataka sisi kama watu waingie kiwanjani, tunafanya kama waje kama kufanya picnic, waje na toto yake, watoto dogo dogo wacheze. Tumeanza saa hii, tumeanza na mimi na family yangu mwanzo. Kama family yangu pia iko pamoja na mimi kila Jumamosi na Jumapili. Kuna community yangu akaona family yangu kama mke yangu iko kwenye ground, watoto wakaona mama wengine wameanza kukuja. Hivyo hivyo akianza kila community namna hivi, itakuwa watu wajae kwenye kiwanja at least watu 300, 400. I know before, let's say mimi ikicheza timu yangu Community yangu team ikiwa iko kiwanjani, community yangu peke yake inakuja more than 1000 people on the ground.
Ah.
Yeah.
Okay.
But cricket imeshuka sasa, watu hata kwenye mawazo pia shatoka kama hii cricket inachezwa. Tutalete pole pole, hata kabla hii tumepata mwenyekiti, nimeanza mwanzo ni Gymkhana, nimeanza na Gymkhana mimi, nimetengeneza sitting area nzuri, watu wakae kwenye kivuli ya nini, miti nini, ndio watu wanapenda kitu kama hii. Environmentally pia watu wajue imekwenda kupumzika, na cricket ni mchezo hii, all the sports yote najua mawazo ya watoto kidogo afunguze kwenye simu. Najua siku hizi toto dogo iko kwenye simu inaharibu akili yake, najua zaidi.
Una chat sana.
Na macho na
Na hii nikimwambia duniani watu hawezi kuamini, lakini mimi naamini mimi mwenyewe kama sports ikiimprove ile kitu itapungua na watu wapate nini muda.
Muda.
Direct sunlight.
Aha. Okay.
Yeah, that's the good point, ndio ambayo mimi nimefikiria. Any sports, not only the cricket I'm talking, any sports wakienda kuangalia, wajua ile maini yake iko kwenye cricket, sio kwa simu sasa, kwenye mchezo.
Atoke kule arudi kwenye mchezo.
Unatafuta vitamin E kidogo, unajua ile Patrick, ile vitamin E, unajua eh?
Yeah.
Yeah.
Lakini sasa Shahidi, hebu niambie, chairman, uzuri kwamba mpo watu wa generation tofauti. Wako wapi wale vijana wengine walikuwa wameenda kucheza Uingereza wakafundishwa ukocha? Kuna vijana wengi sana hapa katikati, sijawaona, wako wapi?
Wapo.
Na mna mpango gani sasa wa kutumia kile walichonacho hawa ili waweze kuwavuta wengine na kufundisha?
Ndio. Kwa hiyo bana Patrick, kwanza wapo wengi wameajiliwa Dezo kwa kampuni wa mwenyekiti.
Wako kwake. Aha.
Yaani unajua kuna wengine walikuwa wameachishwa alafu walikuwa hawana kazi. Kwa hiyo na ni rafiki zangu. See, this is one of the things. Hii kitu imenikera. Yani it's come from the heart. Watu walikuwa wana complain na naiona wanaishi vipi. See, when I was 20 tulikuwa tunacheza na hao ambao unawataja na alivyosema mwenyekiti, tulipanda, tulifika hatua nzuri sana, tulifika almost division 3 ICC World Cricket League. You're talking about tulikuwa in the top 25 in the world ranking. Kwa hiyo wakati ile kuna mabadiliko vilitakiwa, lakini you cannot cry over spilt milk. You have to learn from past, implement and move forward. So these people niliona niliacha kufuatilia katikati hapo kuanzia 2011 nilivyoacha kwa ajili ya injury. Nilipata injury kwenye mikono, that ndio imesababisha mimi niache cricket. Na nilivyoendelea na shughuli zangu kimaisha, nilikuta somewhere in 2015 16 nilikuwa nafuatilia tangazo na somehow I got in touch with some of my old friends and my brothers from all these years. Na nilikuta, nilishangaa kwamba everything is the same. It's in fact worse. Some of them, yani they've aged, they've gone older, but hawajaendelea. Kwa hiyo bana, imenigusa sana na nilisema kwamba if I have to do something, then it has to be in a very systematic way. Kwa ajili if you fight for a change, then you have to follow through with what you fought for.
To be in.
And that is what brought me and Mzee Premji together. And this is a good example kwamba age is just a number. Unajua unaweza kawa na mtu ambayo ameishi kidogo kwenye maisha na mwingine bado ndio anaanza journey yake na wakaifanya pamoja. Kwa hiyo I feel tuna complement each other na tuna the same visions, the same goals.
Yeah.
Of course, he's the boss right now and he's molding me, he's teaching me. He's teaching me how, yeah, najifunza kwa mzee kusudi kwenda mbele wakati analeta hizi changes, naweza mimi pia naweza nikaziendeleza mbele.
Unajifunza kwa mzee
Kwa hiyo kuna a very thought process and a structure way forward, because our aim is we want to bring Tanzania cricket to the map. We want it to be, to ICC should hear that these people are serious.
kwamba kuna kitu kinaitwa Tanzania hapa.
Yes.
And all of these people ambayo umeitaja, ambayo wamecheza, ni assets. We have to sit down seriously with the executive board, the new team, and we need the council of the old team. You see, they did a good job. They brought cricket kwa zile sehemu za Waswahili ambayo ilikuwa zamani ilikuwa inachezwa na Wahindi, because it's a sport ambayo imeanzishwa, historia yake ni ya Uingereza, wameileta India na walikuwa wanacheza sana, and it was a very very like entertaining. Unajua cricket match ni kama drama. Inaanza, unajua hujui yani nani atashinda. Kwa ajili timu ya kwanza ina bat na score runs zake, unaenda katikati pale, una change over, unarudi tena, hao wanabidi warudishe zile plus one.
Warudishe zile zile.
And anything can happen. So I think we will use these people as our assets. We will put them in strategic positions where they can be used as coaches, they can be used as players for clubs, local clubs. They can, so many different things. They can be as assistant coaches. There's a lot, a lot that can happen, man.
Taangalia nani anajua kurusha mikuki mkawafundisha. Wamasai mnaweza mkawafundisha cricket.
Ah, anyone, anyone, anyone,
Wanaweza wakacheza Wamasai vizuri. Eh?
Anyone, anyone.
anyone. Tena Masai anaweza labda akarusha mpira na nguvu sana na spidi, spidi moto, akaspin pia.
Yeah, lakini sasa akaspin. Naam, sasa turudi kwenye swala ambalo lipo katika mchezo huu wa cricket. Umezungumzia mchezo hauwezi ukaenda bila katiba. Umeingia katika katiba. Vitu gani ambavyo labda unadhani viko kwenye katiba vitaleta marekebisho au vinaweza vikaleta mabadiliko tofauti na wale waliopita au ambao vilikuwa vinakwama kwenye uongozi uliopita?
Mwanzo kuboresha hiyo katiba ni mimi mwenyewe kiti.
Wewe ndio mwenyekiti wa kubadilisha katiba.
Na kamati ya kuboresha katiba, huyu ulikuwa Said, ulikuwa ni mjumbe yangu moja, ulikuwa wajumbe 6.
Wa kamati wa kuboresha katiba, mjumbe.
Katiba hiyo ilikuwa imebana kwa maklabu ambayo wanacheza mchezo kufanya mwanzo kupata membership. Nikamwambia bana, hii haiwezekani, na waziri ya mchezo pia akasaidia, fadhali hii katiba iboreshwe. Nikaboresha katiba ambayo wa klabu mingi imeregister saa hii ni karibu last one month. Manake tumeweka ile sharti zao alikuwa iko gumu sana. Kama klabu imeanza hawezi kuwa na nini ofisi yake, tuseme kama auditing report. Najua hii ni mchezo, sio nini, ni kampuni ambayo hiyo kampuni ndio inahitaji hiyo mwenye mtu biashara. Lakini hii ni mchezo, nataka kupromote mchezo. Sisi bado cricket ni bado ni bichi sana, tunaanza mpya tena. Sasa lazima upate wachezaji mingi waingie, sharti iwe dogo, waingie kwa kiwanjani. Na sahi nashukuru iko klabu karibu zaidi ya 30 ukiweka kwa mikoani, na wako klabu karibu 15 ambayo hawajatimiza kidogo, lakini tutamsaidia na sisi tutaweka pia katika mwaka mara moja mara mbili seminar ya kufundisha hata kusajili vipi nini nini. Sio tumekuja na tumetupa jibu kama abana hii sharti yako haijatimiza, lakini ule hajui, umeleze kama hii sharti utatimizwa vipi. Ndio hiyo lengo letu, nataka waklabu mingi waingie kwenye chama hii.
Okay.
Na siku hizi sasa naruhusu ni klabu, hata kufanya chaguzi ni klabu. Zamani ilikuwa na ordinary members ambayo tukamwambia bana ordinary members saa hii ordinary members tuondolewe. Kulikuwa na changamoto kidogo, lakini namwambia bana ordinary members wakati ile unataka kama klabu ziko chache, kama klabu 5 6 ndio inatakikana ordinary members, lakini klabu ni mingi sasa. Maanake voters ukiangalia 30 teams ni each team ina 2 voters, inakuja 60 voters. Let's say kaguzi imefanywa sasa, hii chaguzi ilikuwa na 54 voters ambayo inatosha.
Inatosha, namba nzuri, namba inatimia.
Na bado sisi nataka ufike hata 100.
Kila unapokwenda kila mwaka watu waongezeke, klabu zinaongezeka.
Watu waongezeke, watu waongezeke. Kama haijaongezeka tunajua sisi mwenyewe kama maendeleo hakuna. Lazima iongezeke, members iongezeke, timu iongezeke. Mikoa iko saa hii ni 5, tunataka kuongeza hata mikoa ingine icheze cricket kama Dodoma, nani nani, mali yote uanze cricket. Na cricket nataka anza kwa shule za msingi. Na tutaanza kupatia equipment. Maana cricket zaidi ni equipment. Najua football ni mpira tu umepatia umeisha, lakini hii na equipment kidogo zaidi na pia na hela mingi kidogo.
Yeah, zaidi ya mpira.
Lakini tumeweka kwenye manifesto yetu lazima tupeleke kwa shule za msingi equipment, ground iangalie kwa primary ground wacheze, alafu mikoani ground zote tuangalie kidogo tuboreshe ile tulimwambia mwanzo. Hiyo ndio mchezo itakuja juu, sababu hii najua watu wanafikiria nini, hii mchezo ni ya Wahindi, lakini kweli hii mchezo imetoka wapi? Najua England. Hii mchezo ya cricket imetoka England, na saa hii tunaona hata Afrika mzima hii mchezo iko ni nchi mingi sana sasa inaendelea kucheza.
Yeah. Kabisa.
Sasa hivyo kuchambaza mwanzo, kazi kubwa itakuwa kwa media pia. Sisi nataka media pia isaidie, na hii iweke kila wakati kwenye news nini nini, ndio watu watajua kama mchezo wa cricket inaendelea Tanzania.
Okay. Na Shahid Chairman alikuwa anaongea hapa na naona kwamba kama umepumua vile kidogo, lakini sasa sio mbaya sana ambacho tunaendelea nacho hapa.
Yes.
Najua kuna mengi tunataka kufahamu, na mara nyingi utasema bwana, hivi vyama vikiingia vinaletewa pesa kubwa sana na nini. Wako hapa viongozi wapya watatueleza. Twende kwenye matangazo kidogo, baada ya muda tutarejea na ufahamu kwamba leo hii nipo na rais, mwenyekiti pamoja na makamu mwenyekiti wa chama cha cricket Tanzania. Naam, tumerejea baada ya mapumziko machache, na kama ambavyo niliwajuza pale awali, leo hii kinachochezwa hapa ni overs. Kama unajua maana ya overs, basi kama hujajua hapo sebuleni unacheka, hii inamaanisha kwamba tuko katika cricket hapa. Nikianza kutaja vitu vyote utauliza leo Patrick anaongea lugha gani. Lakini niko na mzee Premji Rajvi pamoja na Shahid Mustafa ambao ni mwenyekiti pamoja na makamu mwenyekiti wa chama cha cricket hapa nchini. Tumezungumzia mambo mengi sana kuhusiana na uchaguzi na nini ambacho wanadhani wanaweza kukifanya ili kuweza kuboresha kile ambacho hakipo. Na nilikuwa na swali la msingi pale kwamba mara nyingi vinapokuja vyama vya michezo hivi, watu wanavyoona watu wako ndani kule, utasikia bwana hawa wanakula hela au hivi na vitu kama hivyo. Lakini nyinyi mnaingia, vitabu mara yote huwa wanasema vinaongea. ICC kama kawaida huwa wanatoa pesa yao kwa ajili ya maendeleo ya mchezo. Mmejipanga vipi na hiyo, na labda kwa ile pesa kiasi inatoka ICC, nini ambacho mtaanza kukifanya kwanza?
See, Patrick, money management ni muhimu sana because money is scarce and matumizi yanaweza ikaisha haraka sana bila. Kwa hiyo one of the main things I feel is ukiwa na intention kudevelop mchezo unabidi uendelee na ile ulivyoanza, badala kuwa na unawaanzisha, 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 unawafukuza na unaanzisha, unawafukuza. Bora unaanzisha na unamleta kwenye hatua, alafu unaleta professionals, especially batting coaches, bowling coaches, fielding coaches, unawapeleka mbele. Kwa hiyo unahitaji budget kwa ajili ya hiyo, na the only way is if the male or female national team is in the high division with ICC, so division 1, division 2. Kwa hiyo tukiendelea kuboresha hizi vitu ambayo tumeitaja leo, I'm quite sure tutakuwa na performances zaidi, tutakuwa na people ambayo wana motivation zaidi kucheza na pia skills zao wana improve, and this will all it adds up to better national team performance. Because mimi kama mimi, I have played there myself na nimeigundua kwamba tuna uwezo sana na tulichopungua ni vitu vichache tu ambayo sisi naona tuna kwenye idea yetu na zipo kwenye madaraka.
Naam, na umezungumzia hiyo, na nikija kwenye mambo ya mahesabu, sinaamini wafanyabiashara ambao wako vizuri Katika kuhakikisha kwamba kila senti inafanya kazi yake na wafanyabiashara wenye asili ya Kiasia. Sasa hapa kwenye mfumo wa pesa mmeweka watu namna gani kwamba kuhakikisha kwamba ICC wakija kufanya ukaguzi wanakuta hesabu, mapato na matumizi yako kama yalivyo?
Tuna treasurer iko kwenye board member, halafu tutaajiri saidizi ya treasurer, halafu tahakiki sisi mwenyewe, mimi kama mwenyekiti na kaimu, lazima tutahakiki senti kwa senti zinatumika wapi. Maanake hii sisi kampeni yetu kama hela alikuwa na enda hovyo hovyo nini nini, na sisi lazima tuchunguze hiyo kitu, sababu kuna chaguzi inakuja tena. Ikikuja hiyo chaguzi, sitaki hali hiyo hiyo tena imerudi kama zamani. Na kuna system ambayo tutaweka, lazima hela zipitie board member a decide. Itawekwa mara nyingine kama kitu kubwa taka kutengeneza, inaweka SGM, special general meeting, tunaitiza wa members zote, tunapitiza kwake. Najua ni mambo mingi, na hii ni chama sasa, sio ni kampuni binafsi ambayo unaweza kuchukua amuzi moja kwa moja. Mwenyekiti pia sio achukue amuzi moja kwa moja, lazima ukae na bodi ndio uchukue amuzi kama bana nataka kufanya kitu hii hii na hii. Halafu niliongea ile mambo za ex-player.
Yeah.
Najua sisi tuna pango ex-player ambalo haiko kwenye timu saa hii. Tumepanga kama coach mikoani waende kufanya coaching, inakuwa representative ya mkoani, ndio inatakikana pia mikoa ingine iongezeke. Ndio nataka wale pia wako kwenye cricket, haijatoka kwenye cricket ex player. Hiyo ndio kitu kubwa nataka kufanya, maanake lalamiko hawa ni kubwa sana, ili tuseme kama hawako kwenye system. Sasa nataka kurudisha kwenye system.
Okay. Benson Mwita yupo?
Yupo Mkuria,
Iko.
Mkuria.
tabidi umuite kwa interview pia.
Sasa unajua Wakuria wana shughuli yao. Sasa ukimleta Mkuria, alafu Mkuria anakuja kucheza cricket nyumbani wanamuona, itakuwa tatizo kubwa sana. Yeah, tumezungumzia habari ya ex-players na kile ambacho mwenyekiti amezungumzia pamoja na kile ambacho kitakuwa kinafanyika katika masuala ya pesa, ule mpangilio aliouweka. Lakini wanasema kwamba mwanzo huwa mgumu siku zote. Unavyokabidhiwa karatasi, bwana, sisi tumetoka, karatasi zetu hizi hapa, hesabu zetu tumekuachia kijiko, penseli, ofisi hapa ya kucheza, Table tennis iko hapa na vifaa vyote ambavyo viko hapa.
Table tennis.
Na ukiangalia na academy pale Muhimbili, sijui bado inafaa kwa vile vile au na vitu gani. Kwa hiyo kwamba kukabidhiwa kwenu, baada ya kukabidhiwa nini kinafuata na mnakabidhiwa lini?
Naweza nikajibu au mwenyekiti?
Inakabidhiwa kesho, tumepanga kesho saa 4 wakabidhi kwa primary, manake accounts bado itakabidhiwa kwa muda, itaendelea kidogo muda mrefu. Manake sasa najua ukileta mambo ya zamani na sisi tunataka ilete mambo mpya.
Mpya.
Sasa kwa maoni yangu nasema kama ukifikiria ya zamani hawezi uendelee mbele. Nikamwambia bana, kwa fupi ile imepita imepita, wacha tuanze mpya. Maana sisi tunajua tumepanga mpya itaendelea vipi. Na kitu kimoja ni mzuri, hata ICC pia anapenda nchi yetu na anataka kufanya development. Siku hiyo hiyo nimechaguliwa, nikapata simu kwa ICC. Akasema bana, hongera sana na we want to work together and unataka kuleta mabadiliko kwenye cricket ya Tanzania. Nikashukuru sana. Akasema bana, you can bring us your development plan, uwezo wetu tutasaidia.
That is the big things. Kama hii cricket kupromote lazima natakikana hela. Na hela hii ICC akitupa hela, ukimonesa next year inazidisha hela. Mtumuzi ile imefanya vipi, hela imetumia vipi. Ukimeleza hawa bana hela imetumika hii, jo wanakuja kuangalia, jo waangalie, waridhike. Next year tutapata hela mingi. Ni kama tuseme ni investment. Najua if you are doing investment, you invest, you will gain more. Sasa hii mchezo ya cricket pia ni hivyo hivyo. Hata tukiangalia nini mchezo mimi sijui, lakini hata football pia ni hivyo hivyo. Hela inapewa. Sasa wewe mtumie vizuri hela, wewe hata usito, haina haja kutoa kwa mafukoni yako. Sasa hela za nje utumie mzuri, ndio utapata maendeleo pia, na hela utapata pia nyingine.
Ambayo italeta maendeleo kabisa kwenye mchezo. Shahidi, sasa unaangalia nini wewe kama makamu mwenyekiti kwa nafasi yako, task zako ni nini na unatakiwa uzitimize katika muda gani? Nini utakachoanza nacho?
Kwa hiyo mimi naiona kama ni deputy wa mwenyekiti, so zile kazi ambazo labda hawezi akazifanya kwa ajili ya schedule zake, au labda kama ananituma labda nenda Morogoro, nenda Mwanza, fuatilia hiki na hiki, au kama unajua tuna okay, so basically one of the things ambayo hatujaizungumza ambayo ni muhimu sana ni kwamba kati ya katiba tuli make sure kwamba in order to have a structure ya operations wa mchezo na wa chama unabidi uwe na committees. Na committees unajua huwezi ukawa na committees nyingi sana, bora uwe na committee. Tuko na committee nne kwenye hii katiba mpya ambayo tulitengeneza, na pale kuna responsibilities ya kila mtu. Kwa hiyo kuna committee moja ya fixtures na scorecards, tuna committee nyingine ya technical na committee nyingine ya disciplinary, na kutakuwa na board members present kwenye hizi committee. Tuna committee ya fundraising and financing, which is very, and marketing, which is very important. So tutakuwa tunaangalia all angles na tutashirikiana, tutaajili watu. Kuna watu ambao wameajiliwa sasa hivi, of course tunajaribu kuboresha mazingira yao, na pia vile vile tutakuwa very very professional, na isiwe yani watu wasione kwamba kuna hii mapinduzi manake ni pazuri tupo. Hapana, kuna wengine kama hawatajitolea hawatapewa chance kujibu, wako wengine wako tayari kutoa chance. Na as Mzee said, finance is tough, so we have to be very very smart and very very serious with what we are doing.
Yeah, very smart and very serious. Lakini mwenyekiti, kwa hawa ambao unasema uchaguzi, mara nyingi kabla uchaguzi inakuwa ni vita, na uchaguzi ukiisha, yapo kuna wanaokubali na kuna wanaokataa. Wale ambao wamekubali mabadiliko, nyinyi kama chama, kwa expectation yao mtawatumia na mtawatumia kwa namna gani?
Wale ambao mpita
Wale ambao walikuwa uongozi uliopita lakini hawakuweza kuingia katika uongozi na wana kitu ambacho wana uwezo wa kukifanya katika cricket.
tu speech yangu ya mwanzo nilishukuru, nikamwambia hata wale wameshindwa, wale ambao wametoka, sisi sote tuko pamoja. Idea hawa imefikia wapi, na kamati mpya iongeze idea juu yake. Maanake hawa pia hawezi kusema kama hawajafanya kazi. Wamefanya kazi, lakini imeregea kidogo. Sasa ile kuregea sasa lazima tutaendelea pamoja. Sababu hii ni cricket, najua ni mchezo yote, kama kuseme kama cricket, football. Cricket ni ile watu yote, wadau, waongozi ya zamani, uongozi mpya, ni family moja.
Ndio.
Tukamwambia bana, hata nakumwambia kutoka hapa pia, kama bana tuko pamoja, tutaendelea pamoja. Idea hawa pia ipatikane, sisi tuongeze idea yetu pamoja, na wala hana adui.
Manake cricket ni mchezo, manake hata wewe hupigani kwenye biashara. Watu wanataka waongozi mpya, shapata na uongozi ya zamani, tutaendelea pamoja, tutashare idea nini, tutaenda hivyo hivyo.
Nasema fair play.
Yeah.
Kama fair play ilivyo. Naam, neno la mwisho Shahid kwako wewe kabla tujaaga leo hii, nyinyi kama viongozi wapya Tanzania wanaoangalia sasa hivi.
Yeah. Kwa hiyo all I can say is, guys, come support us, come support cricket. Give us a little bit of time. Tuje ofisini kidogo, viti tuiweke sawa, tuweke makaratasi sawa, tuweke kiofisi sawa. Alafu baada ya hii tuifuatilie ngoma inachofuata.
Mwenyekiti, neno la mwisho.
Nashukuru sana kusikiliza, nikapatia nafasi hii. Naomba kwa wadau wote, kama kwa family moja inakuja mtu mmoja, afadhali aje na family mzima kuangalia mchezo, ndio ongezeke wadau kwenye cricket. Ombi yangu ni hiyo, ni ombi kubwa mwanzo hiyo.
Asante.
Na wachezaji pia, kama ni parents, atokezee toto yake, asupport toto yake kwenda kucheza. Najua sana sana inapendwa mpira ya football, lakini akianza kufunzwa kidogo cricket atapenda.
Na tasahau paka football.
Hii hatuombi.
Unajua Shahidi kwa amesema bwana. Bwana African Lion vipi?
Awe, oye.
African Lion yuko poa?
Oye, wako salama.
Haya bwana, huyu bwana yupo na anavumi lakini yumo. Utaelewa baadaye atakapokuja kwenye kipindi hilo ninalolizungumzia. Lakini niseme kwamba nikushukuru sana wewe mtazamaji ambao unatuangalia na wale ambao watakuwa wanaangalia kipindi hiki ambao kukiona kwenye TV watakuwa wanaangalia kwenye YouTube au kupitia katika kurasa zetu za social media kwamba hii ni cricket ambayo iko chini sasa ya mwenyekiti mpya Premji Rajvi Pindoria.
Pindoria.
Hilo jina nimeliweka sawa sawa, lakini jina lako Shahid Mustafa Dhanon liko jepesi sana kwa sababu nilikuwa nalitaja sana Dhanan hilo.
The nani?
Huyu jamaa bwana huyu ana kitu kimoja ambacho Shahid usijifiche.
Ah, the non.
Unataka kujificha?
Eh?
Unataka kujificha? Niambie.
Naweza nikai make a hole over here, oh?
Huyu jamaa bwana katika kitu ambacho anakipenda sana zaidi ya cricket ni kuangalia Azam TV sana sana pale kwenye Fine Living. Kwa ajili gani sijui, lakini huyo ndio Shahid. Shukrani sana mzee Dhanon. Shukrani sana.
Asante sana.
Asante, man. Thank you for having us, huh?
Shukrani sana Shahid.
Thank you for having us.
Karibuni tena anytime, content kila kitu, mashindano yakifika tupeane taarifa mapema ili tuweze kuendeleza michezo yote.
Sawa. Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Shukrani sana.